Kwanza nikushukuru sana kunipa nafasi na nimshukuru sana Mungu kwa kunijalia afya njema ya kuongea hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nijielekeze haraka haraka katika mchango wangu mimi kwenye taarifa hii au na hotuba hii iliyoletwa mbele yetu ya Waziri wa Fedha na Mipango. Nataka moja kwa moja nijielekeza kwenye kurasa wake huu wa 29. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kukuza uchumi wa viwanda ni lazima kabisa ujielekeze katika mpango huu moja kwa moja. Kwa bahati nzuri sana, Mheshimiwa Mpango ameandika vizuri sana hapa kwamba kuna miradi ya vielelezo na miradi ambayo itatusaidia Tanzania kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Sasa basi, ninaomba sasa kutokana na mpango huu ambao ameandika hapa kwenye swala hili la gesi, na naomba nijielekeze kabisa katika swala la gesi. Gesi ameandika vizuri kwamba hapa serikali inataka kufanya kujielekeza katika kujenga mtambo wa kusindika gesi ya kimiminika. Sasa basi, ni kweli kwamba miradi hii iko mingi na nimetaja huu mmoja ili walau Waziri Mpango anielewe. Leo hii gesi pale Mbezi Bay imezalishwa vya kutosha. Mnazi Bay imezalishwa vya kutosha. Lakini ukiangalia wataalamu wanatuambia gesi pale inazalishwa na inaweza kutumika kwa kipindi cha miaka 70. Lakini ukiangalia matumizi ya gesi pale hayafiki asilimia 25 mpaka 30. Na mwekezaji aliyewekeza pale gesi, Mheshimiwa Waziri, amewekeza kwa bilioni za pesa za kutosha. Hasa ukiangalia gesi inayotumika, Mheshimiwa Mwenyekiti, gesi ile sio ya kutosha. Na kwa kuwa tuna gesi sisi na tunataka sasa kutengeneza na kuisaidia Tanzania kwenda kwenye uchumi huu, na Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia kupata gesi, mimi basi naomba mpango huu basi kadiri ulivyoandikwa hapa ujielekeze kutumia gesi, ili walau gesi hii ambayo Mungu ametupatia isaidie basi kwenda kwenye viwanda hivi vilivyoanzishwa sasa katika eneo lote la viwanda, na serikali iweke basi mazingira wezeshi ya kujengwa kwa viwanda maeneo yale ambayo bomba la gesi linapita. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kufanya hivi tutasaidia uchumi upande. Na utapanda kwa sababu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Ukiangalia katika bajeti ya serikali ya mwaka uliopita, serikali inaagiza mafuta kwenye bajeti yake zaidi ya robo inatumia kwa kuagiza mafuta nje. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa nishati ya mafuta inaagizwa kwa kutumia fedha za walipa kodi, ni mshauri Mheshimiwa Mpango na wachumi wengine waone namna gani ya kufanya kitaalamu ili walau gesi hii ikaweza kuendesha mitambo, tukaachana au tukapunguza kiwango cha matumizi ya mafuta tukatumia gesi, kwa sababu gesi imechimbwa pale na gesi hii ni bure, tunaweza kutumia tunavyopenda. Kwa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, ikitokea leo serikali inaamua hata wenyewe tu kwa magari ya serikali ikaondoa kabureta, nikaondoa system ya kutumia petroli kwenye magari, tukatumia gesi ambayo imo imezalishwa pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tutasogea sana. Na sio hivi tu Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali nayo ikaamua ikatumia wachumi wetu kushauri na wataalamu tulionao nchini, wakajenga sheli za kutumia gesi. Magari yetu na magari mengine ya serikali yakabadilishwa mtindo, ikawekwa sheli nyingine Dar es Salaam, ikawekwa sheli nyingine Arusha, tukawekewa sheli nyingine huko Kigoma. Mtandao wa gesi ukaundwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ya Tanzania itasonga mbele kwa sababu tuna gesi asilia, na wataalamu wametuambia gesi yetu ni piwa, yani haihitaji zaidi kubadilishwa na kitu chochote, tunapata tunaweka kwenye matumizi na tunaweza kujengewa uwezo huo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwa kuwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia leo hii TPDC uwezo wao wa kuuza gesi ni mdogo sana. Ni mdogo kwa sababu tunaona kabisa wale wawekezaji walioko kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaidai serikali pesa kubwa sana, na kwa sababu pesa hii ni nyingi, ni zaidi ya dola milioni 20.
Na ukiangalia uwezo wao kutumia sio mkubwa. Na TANESCO, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shirika letu la Kitanzania linalojiendesha kwa hasara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama serikali itaamua kuweka mpango huu vizuri, na mimi leo nimeamua kuelekeza mchango wangu katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kujisaidia sana Tanzania kwenye sekta ile ya madini. Sasa nimuombe tena kupitia bunge hili akachungulie tena hii eneo la gesi, kwa sababu eneo la gesi mimi siamini kama gesi hii inashindwa kutusaidia sisi wa Tanzania. Na wasiwasi na gesi hii ambayo kimsingi haitumiki ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nasema haitumiki ipasavyo? Ni kwa sababu gesi tunayo haitumiki ipasavyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na haiuziki. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama tumepata bahati ya kutembea kule na tunaona jinsi ambavyo rasilimali hii ya gesi haitumiki vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeamua kujielekeza Mheshimiwa Mwenyekiti katika eneo hili la gesi ili walau gesi basi isaidie mitambo mingi ambayo inasubiriwa saa hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia Mheshimiwa Rais siku moja nimemsikia katika vyombo vya habari ametembelea maeneo ya Lindi na Mtwara. Kuna kiwanda kikubwa pale cha Dangote. Hebu angalia kwa nini mpaka sasa hivi hakijapelekewa gesi ili gesi itumike basi, maana kiwanda kile kikifanya kazi ya kuzalisha simenti, bei ya simenti inashuka mikoani na uchumi wa Tanzania unapanda kwa sababu simenti kule imeshafanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona mchango wangu niuelekeze hapa kwa sababu ninafahamu vizuri matumizi ya gesi ambayo kwa kweli kwa sasa hayatumiwi isivyo inavyotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na haya nataka nielezee jambo lingine dogo tu. Mheshimiwa, katika mpango huu umeeleza jinsi ambavyo mikopo na jinsi ambavyo mikopo chechefu inavyoleta shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba sana. Saa hizi kuna shida katika maeneo ya mikopo yetu katika mabenki. Na sasa Mheshimiwa, mpango elekeza sasa namna rahisi sasa ya kusaidia wananchi ili wasiende kupigwa huu katika swala la mikopo. Wanapata uchungu kwa kupewa riba ya juu sana. Sasa naomba mpango huu basi tunapoenda mwaka huu wa 18 19 usaidie eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliamua kuyasema haya na huu ndio mchango wangu kwa leo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Flatei Massay.